Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na mamake Hamisa Mobetto. Mamake Hamisa Mobetto bwana aliweza kufanya interview na aliongea vitu tofauti tofauti, lakini moja kati ya kitu ambacho aliweza kukiongea ni kuhusiana na posa ambazo Hamisa Mobetto aga analetewa kila siku na wanaume tofauti tofauti, na Mama Mobetto anasema kwamba kiukweli amekula posa nyingi sana za Hamisa Mobetto. Ni mtoto wake ambaye kiukweli amemlia sana posa zake, na anadai kwamba wanaume hao wanakuwa wanakosa vigezo vya kumuoa Hamisa kwa sababu unakuta mwanaume amekuja, yeye anampenda tu Hamisa, lakini hapendi wale watoto wa Hamisa Mobetto. Maanake hapo Dylan pamoja na Fantasy. Kwamba unakuta mwanaume yule anampenda Hamisa, lakini wale watoto unakuta hawapendi, yani haonyeshi dalili yoyote ya kuwatunza, kwa sababu Mama Mobetto anasema kwamba unapompenda Hamisa Mobetto lazima ujue ana watoto, kwa maana yake pia lazima ujiandae kisaikolojia kuwatunza wale watoto. Kwa hiyo kama manake hautakuwa tayari kuwatunza wale watoto, kwa namna moja au nyingine utakuwa umekosa qualifications za kuwa na Hamisa kwenye mahusiano hasa ya ndoa. Unaona bwana, kwa hiyo posa yako tu italiwa, lakini mtoto wa kike hutompata. Na Mama Mobetto pia aliweza kuulizwa kuhusiana na posa, kiasi cha posa ambacho alishawahi kupata kikubwa, kwa sababu Hamisa Mobetto alitaja kiasi kidogo cha posa ambayo ilishawahi kwenda nyumbani ni milioni 10. Kwa hiyo sasa waandishi wa habari wakataka kufahamu pia kwamba je, Mama Mobetto yeye posa kubwa, kiasi kikubwa cha posa ambacho ameshawahi kula ni shingapi? Aliweza kukataa na kusema kwamba asiweze kutaja, labda atataja Hamisa mwenyewe, lakini alhamdulillah posa zinakuja nyingi sana, na hata sasa hivi tunavyozungumza na nyie waandishi wa habari, kuna posa nimetoka kula. Yani kipindi Hamisa Mobetto anafanya interview, mimi nyumbani niko na kula posa. Kuna mtu alikuwa tayari ameshaleta posa. Sasa Mange Kimambi bwana, baada ya kusikia hivyo akaja akasema kwamba wakati Hamisa anahojiwa mama yake anapokea posa tayari. Anasema hivi, hawa watu wa posa sijaelewa, wanatoa tu kama njugu au? Anasema Hamisa havai kigodoro, wanamsingizia. Alafu swali la Hamisa kutengeneza shepu kamwambia kwamba kamwambia mwandishi kata hilo. Anasema kwamba tuje kwenye video ya pili. Anasema mama anasema akitokea dogo dogo anataka kumuoa yupo single. Haya vijana, changamkieni fursa, hamtaki kuwa babake Hamisa Mobetto. Jamani, mambo ni moto, mambo ni fire. Mama anasema kwamba akitokea dogo dogo fulani hivi anataka kumuoa, basi yeye ana shida, yupo single. Sasa Mange Kimambi anasema hamtaki kuchangamkia fursa vijana ili muwe babake Hamisa Mobetto. Lakini vile vile Mange Kimambi anasema kuna swali hapa ambalo pia mama Mobetto ameweza kuulizwa kuhusiana na Hamisa kutengeneza shape, na mama Mobetto akamwambia mwandishi akate hilo swali manake lisiende hewani. Unaona bwana. Sasa Mange Kimambi baada ya kusema hivyo manake ni kwamba tunafahamu Mange Kimambi waga ni timu Hamisa. Mange Kimambi anamkubali sana Hamisa, Mange Kimambi anampenda Hamisa, Mange Kimambi anamtetea sana Hamisa kwenye mambo tofauti tofauti. Pale ambapo Hamisa anakuwa anapondwa, basi Mange Kimambi anasimama naye. Lakini kwenye hili Mange Kimambi naona kama amemkataa hivi Hamisa kwamba bwana Hamisa, kwani kwako posa zinakuja kama njugu tu eh? Watu wanatoa posa kama njugu mawe kweli? Lakini hii hapo watu wanasema kwamba mamake Mobetto anadai kwamba ni kwa sababu Hamisa Mobetto ni mwanamke ambaye ni mpambanaji, so watu wanapenda akili ambayo Hamisa yuko nayo, akili ya upambanaji, kwa sababu wanawake wengi sasa hivi ni lazy. Wanawake wengi sasa hivi hawataki kujishughulisha, hawataki kupanua akili, kufungua miradi tofauti tofauti, kuwa na uthubutu. Watu tu wapo wanasubiria wanaume zao ndo wawaletee kila kitu, hawataki kufungua miradi na nini. So Hamisa Mobetto akili ya kujiongeza hiyo Akili ya kupambana, akili ya kutokata tamaa, akili ya kuanzisha miradi mbalimbali, akili ya ufanyaji wa biashara. Basi watu ndio maana wanampenda Hamisa na kumtolea posa nyingi nyingi kwelikweli. Ni kwa sababu watu wanataka wamiliki Hamisa, hata kama wasipomiliki mali zake, basi ukiwa na mwanadada kama Hamisa Mobetto ndani, basi ni wewe kwa namna moja au nyingine atakushauri kitu fulani na utafunguka kiakili hata kama usipoingia katika mali zake. Ndio maana sasa posa zinakuja nyumbani nyingi nyingi kweli kweli, lakini sema tu wale wanaume ndio wanakuwa wanakosa vigezo vya kuwa naye, kwa sababu unakuta wengine wanampenda Hamisa lakini hawawapendi watoto wa Hamisa Mobetto. Sasa kwamba katika Uislamu posa inapokelewa upande wa baba hata kama kazaliwa nje ya ndoa, wajomba ndio wanapokea posa na kumpa muhusika mwenyewe anayeolewa. Anasema huyu dini ni gani huyo? Kwamba bwana, katika upande wa Uislamu posa anayepokea ni mwanaume kutoka upande wa baba, hata kama ni upande wa mama, kwamba mtoto amezaliwa nje ya ndoa, basi wanapokea wajomba. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kumbe Mnyamwezi mwenzangu, kwa sababu kwamba ukapokea posa ukashindwaje jiweka vizuri, mbona wigi kama la 10 hilo. Huyu mwingine akasema kwamba anampenda sana huyu madamu, kwa sababu kwamba pesa hiyo kama nawaona vijana wadogo watakavyokuwa wanakimbizana. Kwa sababu kwamba mbona mie za moto sipati jamani, kwa sababu kwamba hariringi linajichanganya kote kote, hajali masikini wala tajiri wote wake, anapendwa sana kila apitapo Insta lazima utaona mtu kamposti kwa mazuri. Kwa sababu kwamba limama la Hamisa lizuri jamani, mtu wa dini kweli, mtu wa dini sana. Mtu wa dini sana ni kweli. Okay. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo. Na wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tutapita nazo daily. Ciao.